Security moja moja pekee.
Waliofika karibu wageni wetu, tunaweza keti ili tukue na ibada rasmi. Kwa hivyo wote na wasii kwa jina la Yesu Kristo, wote wenye cameras warudi nyuma na tupee nafasi ibada ya siku ya leo. Kwa hivyo naomba tu tafadhalini, wanaoingia waingie, wanaoketi waketi, na tuanze ibada rasmi. Naomba tu tafadhalini, ili tuweze kuanza ibada.
Asante, asante. God is good all the time. Tunaomba sasa tutulie, usisahau tuko kwa kanisa. Tunaomba kwanza utulivu kwa wageni wetu, karibuni sana. Gavana wetu Orengo, Sifuna wetu, Babu Owino wetu, gavana wetu Makau mwenyewe. Tunaomba tafadhali, Mheshimiwa Kimilu, karibuni. Naomba tafadhali tutulie kwanza. Tuko ndani ya kanisa, tuko ndani ya kanisa. Halo? Halo? Kama unanisikia, hebu nione kwa mkono. Angalia mwenzako, mwambie nyamaza.
Katika jina la Yesu. Ambia mwenzako nyamaza katika jina la Yesu. Ukiona kama nyamazi, halo.
Haya. Halo. Naomba tu kwa heshima, roho yangu na itume zote pamoja, roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Baba tusimame, baba tusimame, tuimbe wimbo.
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Hautaki shoti ya mbele? Oh.
Tutulie zote na tuweze kuomba. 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 We are praying, we are praying, we are praying. Respect the altar, please. We are praying. Tunaomba. Reverend, karibu na ufungue kwa maombi.
Check. Tukaweze kuomba pamoja, kisha wageni mmekaribishwa. Tuombe pamoja. Baba yetu uliye mbinguni, tunasema ni asante kwa siku ya leo. Tunaihimidi jina lako kwa sababu wewe ni Mungu mweza. Tunajipeana katika mikono yako ili ukaweze kutuongoza katika ibada ya leo. Tunaomba kwa ajili ya wageni ambao kuna shughuli muhimu siku ya leo. Tunaombea baraka, tunaombea neema. Tunaomba ili ukaweze kutuongoza kwa jambo lote ambalo tutafanya katika ibada ya leo. Jina lako litukuzwe, lihimidiwe. Tumeomba katika jina safi la Yesu Kristo. Amen.
Na sote tuseme amen. Thank you so much. Naomba tu tukisimama na pia tu nafasi dakika moja tu kwa wageni wote tukae chini, ndiposa tuweze kukua tuna pumziko kidogo ya dakika 2 na tuanze ibada rasmi. Kwa hivyo wageni wote tunawaalika wote, huku ni AIC Chanda, kanisa ambayo haina ngoma. Thank you so much kwa naomba tushikiliane, tushikane pamoja ili tukuwe na ibada. Kwa hivyo naomba tu tutulie na tuendelee kutoka hapo. Hello. Thank you so much. Leo ni siku kubwa, siku ya maana sana, siku ambayo hatujawahi ona, siku ambayo hatujawahi ona jambo kama hili huku AIC Chanda. Kwa hivyo tu guza mtu kidogo na mwambie you are a blessing to us. Zunguze mtu Bwana. You are blessing, you are blessed, a year of increase. Our theme this year is a year of increase. Kwa hivyo tu naomba tu kwa sababu wageni wetu wametulia, naomba tu kwa heshima zote tusimame zote pamoja na tukue na wimbo wote pamoja. Tutaimba kwa Kiswahili, Bwana u sehemu yangu. Tukisimama zote na Mungu atusaidie. Bwana u sehemu yangu. Tuanze pamoja. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu katembea na wewe pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu katembea na wewe. Mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yani kutema shaka sawa sawa. Pamoja, pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe. Ingie na pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tunaweza keti. Thank you. Kwa heshima AIC Chanda Kwaya wakuja wamsifu Mungu kwa wimbo na saidia hapo tuendelee. Kwa hivyo naomba tu tafuta nafasi mahali utapitia tu hapo, uingie kwa uwanja umsifu Mungu kwa wimbo na tuendelee kutoka hapo. Kwa hivyo karibuni waimbaji, tukisema ni asante, karibu waheshimiwa wote ambao wanaendelea kufika, you are so welcomed. Na kabla nisahau, kuna mahali kwa kujisaidia. Ukitoka tu nje on your left, hapo ndio wanaume wataenda. On our left kuna mahali kwa kujisaidia kwa wamama. Kwa hivyo usifinyike, na bado nitawaonyesha tu ushers wenye tunaweza saidiana. Ukiwa na jambo lolote usifinyiliwe. Tuko katika nyumba ya Bwana ambayo ndiyo nyumba ya peace. Kwa hivyo wanakwaya naona wamefunguliwa kidogo, wazunguke waingilie tu kwa njia kwa mlango hii, tuwafungulie tu kidogo wanakwaya wapate kuingia. Just turn around, uingilie tu nje, ufike usifu Mungu na Mungu akubariki kwa hayo. Tukitoka hapo tu tutakuwa na wakati wa matoleo, kwa sababu ibada kamili lazima ikue na sadaka. Kwa hivyo immediately wakitoka tutajiandaa, uandae tu sadaka mzuri ya kumtolea Bwana na ikuwe ushuhuda kwako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo wanakwaya, wapisheni tu waingie, wapisheni tu kwa hii mlango waingie, ndiposa wapate kumsifu Mungu. Wakimaliza tu immediately tutajiandaa juu ya sadaka. Kwa hivyo thank you, karibuni wanakwaya, msifu Mungu kwa wimbo. Hawa wanaitwa AIC Chanda, they are very smart as you can see, na Mungu awasaidie wote. Hawajafika, wapisheni tu mlango waingie, waingie wapate kumsifu Mungu. Tunaomba tu wape nafasi waingilie hapo tu wamsifu Mungu. There is power in praising. There is power in praising. Kuna watu wa kamera wamezuia waimbaji, tafadhali. We respect the altar please. Kama uko kwa kamera, uko na kamera, haufanyi shughuli ya muhimu, kwanza si tuwapishe tu wamsifu Mungu kwa wimbo na hayo mambo mengine tuendelee. Tunataka kukua tuna ibada maalum, ni ibada special. Kwa hivyo nawaomba tu, kuna coordinator wa cameras, please coordinate, uwapishe tu kidogo wapate kumsifu Mungu kwa wimbo, kwa sababu we are in the church and we have to respect all the respect yenye inastahili kwa ibada. Please wape tu nafasi. Thank you. Wanakwaya, karibu msifu Mungu kwa wimbo.
Check, check, check. Tafadhali nitauliza hao kwa sababu tuko kwa ibada, hao wako hapa wasonge pale hivi, hao wote wako hapa. Wakati wa introduction tutawaruhusu kidogo, tafadhalini, kwa sababu tuko kwa ibada, tunataka waimbaji watukuze Mungu ili tuokoe wakati. Tuko na dakika chache sana. Hao wako hapa wasonge, na hata hapo kwa mlango wafungue.
Tufungue tu mlango tafadhalini.
So ndo dunda, sorry. Hao wote tuko kwa ibada, tafadhali. Hao wako hapo, sawa. Haya.
Ningepea tu our reverend akuje ashike kipindi cha matoleo na Mungu atubariki. Karibu Reverend. Thank you. Yaseni Mwaka. Anayeshika hiyo kipindi ni Daniel Mwaka. Andaa moyo wako, andaa sadaka nzuri, tumtolee Mungu tukitoa. Imefika wakati mzuri wa matoleo na wakati huu tutafanya andaa sadaka nzuri. We are blessed the year of increase. Naomba tu tafadhali tufumbe macho tuombe kwa ajili ya sadaka na Mungu atubariki. Hivyo Reverend, karibu.
Kwa viongozi mtaniruhusu ni tuweze kuelekeza njia ambayo ni nzuri ya kutoa sadaka, kwa sababu kukuja hapa mbele itakuwa ni shida. Kwa hivyo nitauliza wazee wa kanisa wasongee hapo mbele, wazee wa kanisa wasongee hapo mbele ili tuende haraka haraka, kwa sababu tukisongea hapo mbele wote tutakuwa na confusion na msongamano. Kwa hivyo elders, tafadhali mkuje na muongezee vifaa vya kutoa sadaka tafadhali, haraka haraka, tunaokoa wakati. Elders wakuje, kuna zingine ziko huko nyuma, ili washirika wakikaa pale mtoe sadaka mkiwa pale, na paybill
Pia itasomwa na treasurer. Kwa hivyo wazee msongee hapa mbele ili muonekane. Wazee msongee hapa mbele muonekane na mpatiwe vifaa vya kutoa sadaka washirika.
Wachukuliwe sadaka wakiwa pale pale, kwa sababu hawataweza kusongea hapa mbele. Ili nikiomba dakika 5 ili niweze kuleta mahubiri, alafu nirudishe kwa kiongozi ama viongozi wetu. Kwa hivyo nitaka kuomba ili tuanze, hizo zingine wakikuja, wazee mmewaona, ili wakimaliza nitaweza kuleta neno la Bwana kwa sababu ya muda. Wazee wasimame hapo mbele waonekane, ili waweze kuchukua sadaka. Nipatiwe ile nini ya paybill, nisome paybill. Paybill yetu ya kanisa, wale ambao wangependa kutoa kwa mwaka kwa kupitia kwa paybill ni cooperative, unaweza andika pahali 400200, account number 400200, account number 111 6693. Nitarudia tena. Paybill number ni 400200. Nitaweza kuomba, tuombe pamoja. Na viongozi, tukitoa hiyo sadaka tunaabudu Mwenyezi Mungu. Ushers watapita huko ili tuende haraka haraka. Bernard Makau unaweza pita pande hii, pande hii, na mwingine hapo katikati, na mwingine hapo katikati. Karibuni wageni. After the offering, I will share the word because of time. Karibuni sana viongozi. Kuna viti zingine ziko hapa nyuma zinaweza chukuliwa, wengine wanaweza pata nafasi hapo. Kuna Mheshimiwa Makau. After the offering, I'll share the word because of time, kwa sababu shughuli ni mingi, masaa ndio machache. Paybill number 400200, account number 1116693. Wale wako huko nyuma imebandikwa katika ukuta za kanisa. Paybill number 400200, account number 1116693. Ili niweze kuleta neno la Bwana, kisha tutakaribishwa rasmi na Collins, na kinirudishia kipaza sauti, nitaweza kumwalika kiongozi ambaye ni kiongozi wa msafara, ambaye ni rafiki yangu mchapakazi, Honorable Patrick Makau. Karibu sana Mweshi, tunakupenda. Makofi kwa Mweshi. Asante sana, asante sana. Ngojea sadaka ishe ili nikaweze kuleta neno. Ningependa kuuliza yule atanisomea neno akaribie. Sadaka ikiisha hivi nitaweza kusomea neno ili nikaweze kuleta ujumbe. Dakika chache sana, tunataka kuokoa wakati. We understand, tunaelewa vizuri na wakati ambao uko miongoni mwetu, uko mbele yetu. Wale asante sana viongozi, karibuni. Hapa ni Machakos, hapa ni Machakos. Nikimwona Mama County apewe kofi moja. Mama County tunampenda sana, Mama County. Asante sana. Karibu niseme, nitasema jina langu alafu tutasoma neno. Wafanye haraka haraka, masaa inaenda, alafu kama nitawauliza wale ambao watasongea hivi, wale ambao wamesimama, alafu nitaleta neno. Wakati wa introduction nikipea microphone kiongozi, Mtakuwa na nafasi ya kuchukua picha, lakini wakati wa neno ninaomba ili mkaweze kutulia. Kuna viongozi wako pande ile, wanaweza wekewa viti hapa pia, hapa ni kanisani. Hapa patia rafiki yangu hapa Honorable Ndwiki, Tumekalasinga, tumefanya kazi na yeye sana tukiwa huko Muvai, na ukuje tena, niko hapa hapa ndio nyumbani. Hata wanaweza kaa pande ile. Thank you so much. Je, hapo wametulia vizuri. Hapa ndio Machakos, hapa ni Chanda. Chanda, nataka kuleta neno alafu nitaendelea. Karibuni wageni. Wazee wakimalizia wanaweza nionyesha na ishara ndio mumemaliza. Asanteni sana. Kwa hivyo let's hear the Bible reading. Then after Bible reading I'll share the word. Karibu yule ambaye ameandaa neno kusoma.